فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqman al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni fiqhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa shurutu sihhati alqudwati, na sharti za kusihi kufuata, ahada ashara ni 11. Alawalu, ya kwanza, adamu taqaddumi alma'mumi, ni kukosekana kumtangulia ma'mum ala imamihi, juu ya imamu wake, fil makani, katika mahala pa kusimama, biaqibihi, kwa kisigino chake, fil qaimi, katika mwenye kusimama, wa aliyataihi, na matako yake mawili, fil qaidi, katika mwenye kuketi. Athani, ya pili, ilmuhu, ni kujua kwake, bintiqalati limami, kwa magurio ya imam. Athalithu, ya tatu, niyatu liqtidai, ni nia ya kumfuata imamu, au ljamaati, au jamaa. Amma limamu, amma imam, fatusannu lahu, kwasuniwa kwake yeye, alimamatu, uimamu, fi ghairi ljumuati, katika isiyokuwa swala ya Ijumaa.
Walmuadati, na swala ya kuregeshwa. Walmajmuati, na sala ya kukusanywa. Fi lmatari, katika mvua. Walmandhurati, na swala ya nadhiri. Jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Amma fiha, ama katika swala hizo, fatajibu alaihi, yapasa juu yake aidhan tena. Arabiu, ya nne, muwafaqatu nadhmi salataihima, ni kuwafikiana utungo wa swala za wawili hao. Fil afali dhahirati, katika vitendo dhahira. Fala tasihu, haisihi, maa ikhtilafihima, pamoja na kukhalifiana wawili hao. Kadhuhrin, kama dhuhuri, bikusufin, kwa swala ya kupatwa jua, au janazatin, au jeneza. Alkhamisu, ya tano, muwafaqatuhu, ni kuwafikiana kwake, liimamihi, na imamu wake, fi sunanin, katika sunna, tafhushu, ya wauovu, almukhalafatu, kumkhalifu imamu, fiha, ndani yake, fi'lan, kwa kufanya, wa tarkan, na kwa kuacha. Kasajdati tilawatin, kama sijda ya kusoma, wa tashahudi awalin, na tahiyatu ya kwanza. Amma ile ambayo la tafhushu lmukhalafatu, haiwi uovu kukhalifiana, fiha, ndani yake, kajalsati listirahati, kama kikao cha kujipumzisha, fala tadhuru, haidhuru. Asadisu, ya sita, ijtimau limami, ni kukusanyika imam, walmamumi, na mamum, fi masjidin, katika msikiti mmoja, wa imbaudatil masafatu, ingawa yamekuwa mbali masafa, wa in kana fi fadain, wakiwa katika kawanda, shuritwa, kutashartishwa, alla yazida, kisizidi, ma bainahuma, kilichoko kati ya wawili hao, ala 300 dhira'in, juu ya dhiraa 300 takriban, kwa hisabu ya kukaribia. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa shurutu sihhati lqudwati, na sharti za kusihi kufuata, 11 ni 11. Alawalu, ya kwanza, adamu taqaddumi lmamumi, ni kukosekaniwa kumtangulia maamum, ala imamihi, juu ya imamu wake, fil makani, katika mahala, biaqibihi, kwa kisigino chake, fil qaimi, katika mwenye kusimama, wa aliyataihi, na matako yake mawili, fil qaidi, katika mwenye kuketi. Athani, ya pili, ilmuhu, ni kujua kwake, bintiqalati limami, kwa magurio ya imam. Athalithu, ya tatu, niyatu liqtidai, ni nia ya kufuata, au ljamaati, au jamaa. Ama limamu, ama imam, fatusannu lahu, kwasuniwa kwake yeye, alimamatu, uimamu, fi ghairi ljumuati, katika isiyokuwa swala ya Ijumaa, walmuadati, na swala ya kuregeshwa, walmajmuati, na swala ya kukusanywa, fi lmatari, katika mvua, walmandhurati, na swala ya nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Amma fiha, ama ndani yake, ndani ya swala hizo, fatajibu alaihi, yapasa juu yake, aidhan tena. Arabiu, ya nne, muwafaqatu, ni kuwafikiana, nadhmi salataihima, utungo wa swala za wawili hao, fil afali dhahirati, katika vitendo vya wazi. Fala tasihu, haiswihi, maa ikhtilafihima, pamoja na kukhalifiana wawili hao, kadhuhrin, kama dhuhuri, bikusufin, kwa swala ya kupatwa jua, au janazatin, au jeneza. Alkhamisu, ya tano, muwafaqatuhu, ni kuwafikiana kwake, liimamihi, na imamu wake, fi sunanin, katika sunna, tafhushu lmukhalafatu fihi, tafhushu lmukhalafatu fiha, Ya wauovu kukhalifiana ndani yake, fi'lan kwa kufanya, wa tarkan na kwa kuacha, kasajdati tilawatin, kama sijda ya kusoma, wa tashahudi awalin, na tahiyatu ya kwanza. Amma ma la tafhushu almukhalafatu fihi, ama zile ambazo haivi uovu, ama zile ambazo la tafhushu, haiwi uovu, almukhalafatu kukhalifiana, fihi ndani yake, kajalsati listirahati, kama kikao cha kujipumzisha, fala tadhuru, haidhuru. Someni mpaka hapo.
Sharti za kusihi kufuata 11, al-awwalu ya kwanza, adamu taqaddumi al-ma'mumi, ni kukosekana kutangulia maamum ala imamihi, juu ya imamu wake, fil makani, katika mahali, liaqibihi, kwa kisigino chake, fil qaimi, katika mwenye kusimama, waliyadaini, na matako yake mawili, fil qaidi, katika mwenye kuketi. Athani, ya pili, ilmuhu, ni kujua kwake, biintiqalati imami, kwa magulio ya imamu. Athalithu, ya tatu, niyatul iqtidai, ni nia ya kufuata, au aljamaati, au jamaa. Amma alimamu, ama imamu, fatusannu lahu, basi kunasuniwa kwake yeye, alimamatu, uimamu, fi ghairi ljumuati, katika isiyokuwa Ijumaa, walmuadati, na swala ya kurejeshwa, walmajmuati, na swala ya kukusanywa, fil matari, katika mvua, walmandhurati, na swala ya kunadhiriwa, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Amma fiha, ama ndani yake, fatajibu alayhi, basi juu yake, aidan, tena. Arabiu, ya nne, muwafaqatuhu, ni kuafikiana kwa fil af'ali, katika vitendo, adhahirati, vya wazi, fala tasihu, basi haisihi, maa ikhtilafihima, pamoja na kutofautiana wawili hao, kadhuhuri, kama dhuhuri, likusufi, kwa kusombwa jua, au janazati, au janaza. Alkhamisu, ya tano, muwafaqatuhu, ni kuafikiana kwake, liimamihi, kwa imamu wake, fi sunani, katika sunna, tafhushu mukhalafatu, ya maovu kukhalifiana, fiha, ndani yake, fi'lan, kwa kufanya, wa tarkan, na kuacha, kasajdati tilawati, kama sijda ya kusoma, wa tashahudi alawali, na tahiyatu ya kwanza. Amma ma, ama ile ambayo kwamba la tafhushu, haidhuru, almukhalafatu, kukhalifiana, fihi, ndani yake, kajalsati listirahati, kama kikao cha kupumzisha, fala tadhuru, basi haidhuru.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa shurutu sihhati alqudwati. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu twasoma sharti za kuswihi kufuatana, mmoja kuwa imamu, mmoja kuwa maamuma. Kuna sharti 10 na ngapi? 11. Hamuwezi kufuatana imamu na maamum, hamuwezi kuswali kwa jamaa ikiwa kuna sharti moja katika hizi ambazo tutazisoma itakuwa zimeharibika. Kwa hivyo ukiwaona watu wafuatana ili jamaa yao iswihi, lazima kuchungwe haya mambo mangapi? 11 ambayo tutayasoma leo. Leo inshallah tutasoma mambo matano na kesho tutamaliza yale sita atakayobakia insha Allah. Al-awwalu adamu taqaddumi al-ma'mumi ala imamihi fi al-makani bi'aqibihi fi al-qa'imi wa aliyatayhi fi al-qa'idi. Sharti ya kwanza, maamuma hafai kuwa mbele ya imam. Maamuma hafai kuwa mbele ya nani? Katika alqawaid alfiqhiyya wana kaida wanasemaje? Attabi'u tabi'un, attabi'u tabi'un, anayefuata hufuata tu, na mwenye kufuata siku zote huwa yuko mbele, mwenye kufuatwa yuko wapi? Yuko nyuma. Kwa hivyo katika sharti ya kwanza ya imamu na maamuma kufuatana ni maamuma asimtangulie imamu. Kumtangulia ni mara mbili.
Kwa aliyesimama, kisigino cha maamuma kiwe nyuma ya kisigino cha imamu. Lau maamuma atakuwa kisigino chake kitakuwa mbele ya kisigino cha imamu, itakuwa qudwa haiswihi. Eleweka nafikiri. Na kawaida watu wakiswali kama ni jamaa, watu ni wengi, huwa watu waacha kiasi cha dhiraa. Kipimo kama hichi tu mnachoona kwenye hizi zimpimwa vizuri, hii ni kiasi cha dhiraa. Tumefahamiana? Kwa hivyo kati ya imamu swafu ya kwanza hii na imamu kwa bakia kama kiasi cha dhiraa, swafu ya pili na itakofuatia kama kiasi cha nini? Cha dhiraa. Lakini kama ni imamu na maamuma peke yake, yani mko watu wawili tu, mathalan mumeingia ni wasafiri nyinyi, mmefunga swala nyinyi wawili, hamuachi kiasi cha dhiraa, hapana, huwa mwakete hivi karibu. Wewe maamuma huwa uko nyuma ya kisigino cha imamu. Yaeleweka maneno yangu? Hamuachi kiasi cha nini? Cha dhiraa. Kiasi cha dhiraa ni ikiwa jamaa sasa imeongezeka, sasa huko nyuma mmekuwa mko watu wawili, mko watu watatu, ndio imamu ndo atakayesongea mbele kupatikana kiasi cha dhiraa. Kama kule mbele kwa imamu hakuna nafasi, nyinyi mtasongea nyuma ili kubakia nafasi ya nini? Ya dhiraa. Kwa sharti ya kwanza ni adamu taqaddumi almamumi imamahu, maamuma asimtangulie nani? Imamu wake. Ikiwa wamesimama, kisigino cha maamuma kisiwe mbele ya kisigino cha imamu, na ikiwa wameketi, makalio ya maamuma yasiwe mbele ya makalio ya imamu. Hii ndio maana ya kuwa nyuma ya imamu. Tumefahamiana? Lao itakuwa mbele tu, makalio ya maamuma yakaa mbele ya makalio ya imamu, au kisigino cha maamuma kawa mbele ya kisigino cha imamu, hiyo kudwa tayari itakuwa imebatilika, kwa sababu haiwezekani wewe uwe maamuma kisha tena uwe mbele ya nani? Ya imamu, haiwezekani. Adamu taqaddumi almamumi ala imamihi fi lmakani biaqibihi fi lqaimi wa aliyataihi fi lqaidi. Athani ya pili, athani ya pili katika shurutu alqudwa, ilmuhu ni kujua kwake, bintiqalati limami, kwa magurio ya imam. Sharti ya pili ni hiyo, ni kujua kwake bintiqalati alimami, kwa magurio ya imam. Kujua magurio ya imamu wanamaanisha ni maamuma ajue sasa imamu amerukuu, sasa imamu ameitadili, sasa imamu amesujudu. Huwezi kumfuata mtu ambaye ukisikia ile Allahu akbar wajiuliza, hii saa hii ya kusujudu au ya kurukuu? Hii Allahu akbar hii ya kusimama au ya kuketi? Haitoswihi. Sawa, ni ilmuhu bintiqalati alimam. Atajuaje? Atajuaje maguru ya imamu? Atajua biruyatihi, awe yuamuona. Atajua min baadhi safi, kwa baadhi ya swafu, kwa baadhi ya swafu. Kwa mfano msikiti ni mrefu, umekwenda mpaka kule mwisho, yule aliyoko kule hamuoni imamu, hamsikii imamu, lakini mbele yake si kuna swafu. Sasa wale wakirukuu na yeye warukuu, maana yake wale walioko mbele yake wamewaona walioko mbele yao wamerukuu, na walioko mbele yao wamewaona mpaka mwisho. Itakuja ile swafu ambayo iko nyuma nani? Ya imamu, wamemwona imamu amefanya nini. Kwa hivyo kujua intiqalatul imam kwanza, ima ni uwe muona imamu au iwe kuna swafu mbele yako, swafu ambayo yawaona waliowaona waliona waliomuona imamu, au samai sautihi, imamu wamsikia sauti, haumuoni lakini wamsikia sauti yake, na ile akisema Allahu akbar, wajua hii tuenda kusujudu sasa, si ndio? Samia Allahu liman hamida, wajua tumeitadili sasa, si ndio hivyo? Kwa hivyo humuoni, lakini afanya nini? Wasikia sauti yake. Au kama huisikii sauti yake, samai sauti muballighin thiqatin, Waisikia sauti ya mtu ambaye ni mfikilizishaji. Msikiti wetu huu ala sabil mithal, hapa kwetu Swalihina twaswali Ijumaa, siku ambayo moto hakuna, stima hakuna. Huwezi ukanambia imamu atapiga ukelele hapa, walioko kule nje wasikie, au kama ni siku ya Idi watu wanatokea mpaka barabarani. Sidhani kama utasema imamu atapiga ukelele hapa Allahu Akbar, au asome walioko kule wasikie, si ndio? Lakini kwa kuna muballigh. Muballigh ni mtu yuko pale, yeye waisikia sauti ya imamu. Imamu akisema Allahu Akbar, na yeye kule, imamu akisema Allahu Akbar, na yeye kule asemaje? Allahu Akbar. Kwa hivyo walioko nyuma ambao hawamsikii imamu wajua vitendo vya imamu kupitia kwa nani? Muballigh. Hadhir ya shabab. Kwa hivyo kujua intiqalatu limam, tumetaja mambo mangapi kujua intiqalatu limami? Kumuona, kumsikia, kuwa na swafu mbele au muballigh. Mambo mangapi haya? Manne. Athani ilmuhu, ni kujua kwake, bintiqalati limami, kwa magurio ya imam. Athalithu, ya tatu. Athalithu, sharti ya tatu, niyatu liqtidai, ni nia ya kufuata, au ljamaati au jamaa. Niyatu liqtidai, nia ya kufuata, au ljamaati au jamaa. Sharti ya nne, maamuma ni lazima atie nia ya kuwa yuwafuata. Ukiswali kwa mfano kama ni adhuhuri, nawaitu usalli fardha salati dhuhuri, ile nia ambayo tusomesha madarasa ile, sawa. Nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba rakaatin lillahi taala ma'muman. Wewe kama maamuma kutia nia ya kwamba wewe ni maamuma ni shartun min shuruti sihati alqudwa, ni sharti katika sharti za kusihi kufuatana. Yafahamika maneno. Umekuja tu mwenyewe waswali tu, hukutia nia kwamba wamfuata nani? Wamfuata imamu. Takau salatu munfaridan, swali itakuwa ya peke yako, kwa sababu utakuwa umeacha sharti miongoni mwa sharti za kusihi kufanya nini? Kufuatana. Awil jamaa, au utie nia jamaa, yani useme mathalan nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rakaatin jamaatan, si lazima useme ma'muman. Nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rakaatin lillahi ta'ala jamaatan, ukitaka utasema hivyo. Ma'muman, ukitaka utasema hivyo. Ukitaka utasema muqtadiyan, zote ni sawa. Nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rakaatin lillahi ta'ala muqtadiyan, sawa, zote zina maana mamoja. Au mu'tamman, nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rakaatin lillahi ta'ala mu'tamman. Sawa. Tumetaja matamshi mangapi hapa? Mangapi? Manne. Nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rak'ati lillahi ta'ala ma'muman, jama'atan, muqtadiyan, mu'tamman. Yote hizo katumia haya, na inshallah swala itakuwa imepita. Huyu ni upande wa maamuma, yeye lazima atie nia hizo. Je, upande wa imam? Amma al-imamu, amma imam fatusannu lahu al-imamatu, yasuniwa kwake yeye kutia nia ya uimamu fi ghairi aljumuati, katika isiyokuwa Ijumaa, walmuadati, na swala ya kurejeshwa, walmajmuati, na swala iliyokusanywa, fil matari, katika mvua, walmandhurati, na swala iliyowekewa nadhiri, jamaatan, hali ya kuwa ni jamaa. Imamu naye hiyo dhuhuri hiyo tumesema maamuma lazima atie nia ya kwamba yeye ni maamuma, si ndio? Je, imamu kwake yeye ni sunna. Waweza ukasema nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arba'a rak'atin lillahi ta'ala imaman, sawa. Lakini wewe kusema imaman ni sunna. Yule mwenzako aliyoko nyuma yako kusema maamuman kwake yeye ni faradhi, ni sharti kwake yeye.
Hadhiri, waweza ukasema nawaitu usalli fardha salati dhuhuri arbaa rakaatin lillahi taala, Allahu akbar, wala usitie nia kwamba wewe ni imam. Hadhiri. Ama hizi swala zinazofuatia, imamu lazima aseme imaman. Swala ya kwanza swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ukiswalisha lazima useme nawaitu usalli fardha salati ljumua rakaataini lillahi taala imaman. Hadhir, Ijumaa. Swala ya pili almuadati, swala inayorejelewa. Mfano wa mtu ambaye ameswali swala ambayo mathalan ameswali ihtiraman lilwaqt. Tumezungumza mara kwa mara swala hiyo, sawa? Tumesema baadaye itarejelea, si ndio? Au mtu ambaye ameswali na ameweka bendeji bighairi wudhuin, mtu ambaye alivunjika mkono, alivunjika mguu, akenda akaweka bendeji bighairi wudhuin, tumesema ataswali na kisha baadaye akifungula bendeji lake atafanya nini? Atazilipa swala zile. Swala ile inayorejelewa ikiwa mwaiswali swala ile unayorejelea, ikiwa mwaiswali ni kwa jamaa, utatia nia, nasema imaman. Sawa, ikiwa mwaiswali ya nini, mwairejelea na mwaiswali kwa jamaa. Walmajmuati fil matari, walmajmuati, swala iliyokusanywa katika mvua. Mvua yanyesha, mkakusanya dhuhur na alasiri kwa pamoja, au mkakusanya magharibi na ishai kwa pamoja. Katika swala ile mnayoikusanya lazima imamu atie nia kwamba yeye ni imamu. Hadhir ya shabab, lazima imamu atie nia ya kuwa yeye ni imamu. Walmandhurati, swala iliyowekewa nadhiri. Kundi la watu wametia nia, wameweka nadhiri, kundi la watu, ikitokea kitu fulani tutaswali rakaatain. Swala zile wenyewe jambo lile likatokea, wakaamua swala ile waiswali kwa jamaa, imamu wao lazima atie nia ya kuwa mimi ni imamu. Mashekhe mko hadhir? Tumesema swala ambazo tumesema imamu ni sunna kufanya nini? Kutia nia kwamba yeye ni imam, ila katika swala ngapi? Nne. Swala ya kwanza Ijumaa, ya pili swala ya kurejelewa, ya tatu kukusanya wakati wa mvua, na swala ya nadhiri ikiswaliwa jamaa. Swala ya nadhiri ikiswaliwa jamaa, kama yaswaliwa peke yake mtu hewallah, lakini ya nadhiri inaposwaliwa jamaa imamu pia hutiania. Yako hadhir masala ya arabiu, ya nne, muwafaqatu nadhmi salataihima. Sharti ya nne ni hiyo ni kuwafikiana utungo wa swala za wawili hao. Muwafaqatu ni kuwafikiana, nadhmi utungo, salataihima wa swala za wawili hao. Nani na nani? Imamu na maamuma ziafikiane fil af'ali dhahirati, katika vitendo vya wazi. Fala tasihu, haiswihi swala maa ikhtilafihima, pamoja na kukhalifiana hao wawili, kadhuhurin bikusufin au janazatin. Katika miongoni mwa shuruti za kufuata ni swala ya imamu na maamuma ziafikiane katika utungo, tena fil af'ali aldhahira. Swala ina alafalu dhahira, ina alafalu lbatina. Imamu na maamuma huchungana katika alafalu dhahira, hawachungani katika alafalu lbatina. Alafalu dhahira ni kama kurukuu, kusujudu, kuitadili, hizi ndizo alafalu dhahira. Alafalu lbatina ni kama kusoma. Yaweza kuwa maamuma Suratul Fatiha haijui yote, hatutochunga upande huo, si tutachunga ziafikiane ile nadhmu salataihima fi lafali aldhahira. Vipi mathalan imamu yuwaswali Imamu yuwaswali swala ya raka nne na maamuma na yeye yuwaswali swala ya raka ngapi? Raka nne. Sawa, imeafikiana utungo wa swala zao. Au imamu yuwaswali swala ya raka mbili, maamuma yuwaswali swala ya raka nne au raka tatu, zimeafikiana, si ndio? Manake imamu akipiga salamu, maamuma atasimama atimize. Hadhir ya shabab, ndio maana kuafikiana utungo wa swala za wawili hawa. Na ndio hapa yafaa mtu ambaye yuwa swali faradhi afaa kumfuata mtu ambaye yuwa swali sunna na kinyume chake. Yafaa mtu ambaye yuwa swali swala adat, swala ya kutekeleza sawasawa, kumfuata mtu ambaye yuwalipa. Muhimu zile utungo wa swala ziwe zimefuatana. Mimi nalipa ni wakati wa alasiri sasa, na mimi adhuhuri si swali, mimi nimesimama nailipa adhuhuri, wewe umekuja waiswali alasiri, waweze ukanifuata kwa sababu utungo wa swala yangu na yako zimefanana, adhuhuri na alasiri zimefanana. Hadhiri, wakati wa adhuhuri mimi nalipa alfajiri, wewe waswali adhuhuri, mimi ni alqadhi, wewe ni almuaddi, waweza ukanifuata kwa sababu utungo wa hizi swala mbili zimefanya nini? Zimefuatana. Tofahamiana? Na hata kama ni ndefu kwa fupi, ndefu ni kama asubuhi, fupi ni kama adhuhuri, hazina neno, zote za swihi. Ama swala ambazo utungo wa swala hauwafikiani, watu hawafuatani kabisa. Swala ambazo utungo wa swala ifanye nini? Haiafikiani. Kwa mfano, mtu yuwa swali ya dhuhuri na wewe mtu yuwa swali mathalan swala ya kuomba mvua, wewe swali ya dhuhuri, haitoswihi. Au mtu yuwa swali swala ya kushikwa jua, wewe swali ya alasiri, haitoswihi, kwa sababu kushikwa jua na au swala ya kushikwa jua mathalan au swala ya kushikwa mwezi na swala nyingine za kawaida zitofautiana. Swala ya kushikwa jua na mwezi ni swala ambayo kwamba ina rukuu mbili na ina kiamu mbili. Sawa, utasimama Allahu akbar, usome suratul Fatiha, kisha usome sura nyingine ndefu, kisha utarukuu, utamsabihi Mwenyezi Mungu tasbihi ndefu, kisha utaitadili, utafunga tena swala. Tufahamiana? Utasoma tena suratul Fatiha, usome waladhdallin, alafu usome sura nyingine ndefu, kisha urukuu tena, sawa, tasbihi ndefu, alafu utadili, ndio uende kusujudu. Ukisimama ni hivyo hivyo, adhuhuri swala hivyo, alasiri swala hivyo, magharibi, ishai. Kwa hivyo huwezi kumfuata mtu ambaye yuwaswali kusuf wakati wewe waswali swala ya kawaida, kwa sababu utungo wa swala zenu hazifanani. Au swala ya jeneza, swala ya jeneza kuna kurukuu, kuna kusujudu. Swala ya jeneza ni takbira ngapi? Pale pale uliposimama, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukimaliza hapo hapo uliposimama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi. Wakati ule ana swala la siri, yeye yahitaji nini? Yahitaji kurukuu, yahitaji kusujudu. Hadhir. Na ndio akasema hapo, fala tasihu maa ikhtilafihima kadhuhurin bikusufin au janazatin. Tumalize ya mwisho, alkhamisu, ya tano katika shuruti za kuswihi kufuatana, muwafaqatuhu ni kuwafikiana kwake, liimamihi, na imamu wake, fi sunanin, katika sunna, tafhushu lmukhalafatu, ya wauovu kukhalifiana, fiha, ndani yake, fi'lan, kwa kufanya, wa tarkan, na kwa kuwacha, Kasajidati tilawatin, kama sijda ya kusoma, wa tashahudi awalin, na tahiyatu ya kwanza. Amma ma la tafhushu lmukhalafatu fihi kajalsati listirahati fala tadhuru, haidhuru. Sharti ya tano, imamu na maamuma au maamuma afikiane na imamu katika zile sunna ambazo tafhushu lmukhalafatu fihi, ya wauovu kumkhalifu imamu. Swala hii tunayoswali kuna sunna mara mbili katika swala. Tuna sunna tuna sunna tawila na tuna sunna kasira. Hii swala hii tuna sunna tawila na tuna sunna gani? Kasira. Waweza ukamkhalifu imamu katika sunna kasira, lakini hufai kumkhalifu imamu katika sunna tawila. Ukimkhalifu imamu katika sunna tawila, ile kudwa yabatilika. Ukimkhalifu imamu katika sunna kasira, ile kudwa haifanyi nini? Haibatiliki. Sunna tawila ni kama zipi? Sunna tawila ni kama tahiyatu ya kwanza. Si tumesoma huko nyuma kwamba tahiyatu ya kwanza ni katika sunna, ni katika abaadhi, si ndio? Lakini ile yaitwa ni sunna tawila, manake utaketi usome atahiyatu, sunna tawila. Ukimkhalifu imamu katika sunna tawila, basi umemkhalifu katika sunna ambayo tafhushu almukhalafatu fiha, ya wauovu kumkhalifu imamu ndani yake. Tafahamiana, na ile kudwa itabatilika. Miongoni mwa sunna tawila ni kama sajdatu tilawa. Sajdatu tilawa, imamu amesoma amefika mahali pa kusujudu, dhahir, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, imamu akaenda Allah mpaka chini akasujudu. Maamuma asipomfuata kutabatilika kudwa, kwa sababu amemkhalifu imamu katika sunna twawila. Mashekhe mko hapa nyinyi? Naam. Huyu bwana ansujudu. Swala gani hii ambayo swali sasa? Swala ya ishraqi. Swala ya kushuka jua. Ama sunna ambayo ni kasira, kudwa haibatiliki. Sunna kasira ni kama ile jalsatul istiraha. Nani yajua jalsatul istiraha? Nani yajua jalsatul istiraha? Abdul Latif, nipi?
Ile baada ya sijda ya pili ile kuketi kabla ya
Nani ya Umar? Ni hiyo, ieleze vizuri zaidi. Abdul Latif ameichanganya, ameikoroga kidogo.
ile ambapo kwamba baada ya kusali rakaa mbili,
Ni ile baada ya kusali rakaa mbili. Umar ndio mpotea kabisa. Jalsatul istiraha, anaweza kutumia jalsatul istiraha ni ipi? Naam, Muhammad.
Ile baada ya kusujudu sijda ya kwanza kuinuka kwenye sijda ya pili, alafu kabla ya kusimama.
Sijda, shukran, jazakallahu khair. Jazakumullahu khair. Jalsatul istiraha ni ile jalsa ambayo mtu yuwasimama, mtu akisujudu yuwasimama. Ni sunna akisujudu mara ya pili kabla ya kusoma akae kidogo, alafu ndio asimame. Tufahamiana? Jalsatul istiraha kuieleza vizuri ni kusema jalsatul istiraha ni ile jalsa ambayo mtu yuwasimama nayo baada ya kusujudu yuwasimama hadhiri, na hiyo hutokea rakaa ya kwanza na rakaa ya tatu kwa swala ambayo kwamba ni rakaa ngapi? Ni rakaa nne. Jalsatul istiraha hupatikana kwenye rakaa ya kwanza kwa sababu ukisujudu mara ya pili tayari wasimama, na hupatikana kwenye rakaa ya tatu kwa sababu wasimama. Ama swala ambayo ni rakaa mbili, jalsatul istiraha hupatikana rakaa ya kwanza. Swala ambayo ni rakaa tatu, jalsatul istiraha hupatikana rakaa ya kwanza peke yake. Tufahamiana mashekhe? Sasa jalsatul istiraha ile ni sunnatun Qasiratun. Imamu akiketi jalsatul istiraha, wewe usipoiketi haidhuru. Imamu asipoiketi jalsatul istiraha, wewe ukiketi haidhuru. Tumefahamiana mashekhe? Naam. Haya, nataka turudi nyuma. Kisema turudi nyuma, si mwaelewa, turudi vipi nyuma? Naam. Haya, turudi nyuma. Tumesema sharti za kufuatana ni ngapi? Sharti za kusihi kufuatana imamu na maamuma ni ngapi? Leo tumesoma ngapi? Tano. Ya kwanza, naam, ni kukosekana nini? Vizuri, sema ni maamuma asimtangulie imamu, lugha fupi tu. Udhani mmeangalia kitabu ni Adamu atakufasiri vilivyo. Kiswahili sema tu ni maamuma asimtangulie nani? Asimtangulie imamu. Maamuma kumtangulia imamu ni kumtangulia vipi? Katika kusimama ni kumtangulia vipi? Ni kisigino cha maamuma kisiwe mbele ya kisigino cha imamu, na kwa kuketi makalio ya maamuma yasiwe mbele ya makalio ya imamu, si ndio hivyo? Haya, sharti ya pili, maamuma ajue maguru ya imamu. Atajua kwa njia ngapi? Atajua kwa moja kati ya njia ngapi? Ya kwanza kumuona, kumsikia, kuona swafu iliyoko mbele na kusikia sauti ya muballigh ambaye ni thiqa, si ndio hivyo? Sharti ya tatu, nia ya kufuata. Nani anayetia nia ya kufuata? Maamuma ndiye anayetia nia ya kufuata. Tumesema aweza katia kwa moja kati ya njia ngapi? Njia nne. Ya kwanza maamuman, jamaatan, muqtadiyan, mu'tamman. Semeni mu'tamman. Mbona wengine hamsemi mu'tamman? Njia ngapi hizo? Nne. Je, imamu lazima atie nia? Naam. Ni swala ngapi ambazo imamu lazima atie nia kwamba yeye ni imamu? Swala nne. Ya kwanza swala ya Ijumaa, ya pili swala inayorejelewa, ya tatu swala ya kusanywa wakati wa mvua, ya nne swala iliyowekewa nadhiri ikiswaliwa kwa jamaa, ikiswaliwa kwa jamaa, si ndio hivyo? Hizo ni sehemu ambazo ni lazima atie nia, si ndio imamu? Sharti ya nne ya kusihi kufuatana, naam, yafikiane utungo wa swala za wawili hao, imamu na maamuma. Nini maana ya kuafikiana utungo wa swala zao? Yani yule akirukuu na yule amerukuu na yule, si ndio hivyo? Ndio maana ya kuafikiana nini? Utungo wa swala zao. Anayeswali sunna aweza akamfuata anayeswali faradhi kwa sharti gani? Naam, wafikiane. Anayelipa aweza akamfuata anayeswali kwa wakati muaddat kwa sharti gani? Ni swala gani ambazo kwamba utungo wake haufanani, watu hawezi kufuatana? Mfano swala ya jeneza. Ngoja taratibu, msinichanganye jamaa. Ha. Swala ya jeneza kwa kumfuata nani? Kwa mwenye kuswalia dhuhuri kwa mfano, sawa? Au kama swala gani? Swala ya kushikwa jua akimfuata mwenye kuswalia dhuhuri, musali swala ya kawaida, si ndio hivyo? Sharif, uko hapo wewe? Haya, sharti ya tano katika shurutu sihhati alqudwa nipi? Naam, mbona msemi? Si tumesoma hapa au? Haya, sharti ya tano katika shurutu sihhati alqudwa nipi? Naam, ni maamuma asimkhalifu imamu katika sunna ambayo tafhushu Yawa uovu kumkhalifu ndani yake, si ndio hivyo? Asema hivi nilivyosema. Sharti ya tano ni ipi? Sijasikia kitu mimi. Maamuma asimkhalifu imamu katika sunna ambayo ni uovu. Sema tena. Tumesema sunna swala zimegawanyika mara ngapi? Mbili. Tuna sunna gani na gani? Ni sunna gani ambayo maamuma akimkhalifu imamu kudwa yabatilika? Ni tawila. Sunna tawila ni kama ipi? Ni kama tahiyatu ya kwanza au ni kama sijida ya kusoma, si ndio hivyo? Sunna ambayo ni fupi ni ipi? Kama jalsatul istiraha, si ndio? Imamu akileta, maamuma asipoleta haina shida, na maamuma akileta maamuma asipoleta haina shida, si ndio? Hizi tulizosoma leo tumesoma tano, shurutu sihhati alqudwa. Mwenyezi Mungu inshallah akitupa umri mpaka kesho na afya, tutakuja kuzimaliza hizi ambazo zimebakia. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.